Na nitakukamata.
Wezi niona.
Naam.
Kuna nini hapa kinaendelea? Mbona siwaelewi?
Dada.
Mke wangu. Kumbe Maduka ndio chanzo cha kila kitu.
Chanzo cha kila kitu? Mbona siwaelewi nyinyi?
Dada.
Nimemkuta akiwa anaanika nguo yake hapa.
Maduka, Maduka, Maduka. Hivi kumbe Maduka ni mshenzi eh? Ndio anasababisha mimi na wewe tugombane mume wangu. Maduka ni mjinga kabisa.
Sasa atanijua mimi kuwa ndo kahaba.
Shem, Shem nisikilize.
Kwa nini nimemwacha ameondoka?
Inatakiwa tuongozane pamoja kwenda kuripoti kwa chifu. Shem tulia.
Siwezi kutulia.
Yaani mpaka sasa hivi mpo tu mnashangaa, twendeni kwa chifu.
Dada, hayo ndio maamuzi ya busara.
Sasa tunasubiri nini? Tuondokeni. Yaani mimi hapa nishachanganyikiwa.
Nitamuua.
Hem, twendeni.
Twendeni, tunapoteza muda.
Chifu MTAKOBA, tangu umetengana na Malikia, eneo hili kwenye himaya yako pamekuwa kimya sana, kama nilivyokuambia.
Nyaga, naomba uwe makini sana na maneno yako na uwe na kumbukumbu. Toka ulivyoniambia habari za kupata malkia mwingine ukampendekeza Madina, hii jambo liliacha mikononi mwako. Ilitakiwa sasa hivi uje kunipa ripoti umefikia wapi.
Mwandemwiza.
Wiza. Ni shida gani?
Tunaomba kuonana na chifu.
Kwamba
tunaomba kuonana na chifu.
Subirini hapo. Taarifa chifu. Kuna watu wanahitaji kuonana na wewe.
Watu?
Ndio chifu.
Wakati huu?
Ndio chifu.
Waruhusu waingie.
Sawa chifu.
Tazama.
Watu gani hao wanakuja kwenye himaya hii?
Himaya hii haishi matatizo. Hili ni balaa jingine tena. Amini ninavyokuambia.
Mwandemwiza.
Wiza. Karibuni katika himaya ya Chifu MTAKOBA.
Asante chifu. Chifu, tumeleta malalamiko hapa.
Malalamiko kuhusu nini?
Kuhusiana na Maduka.
Maduka? Huyu kijana mtukutu wa hii himaya?
Ndio chifu.
Kafanya nini tena?
Maduka anataka kuwa chanzo cha kutugombanisha mimi na mke wangu.
Chifu, ni kweli mume wangu anaosema. Maduka anataka kuwa chanzo cha mimi na mume wangu kuachana. Kwa sababu kila alipokuwa anakuja nyumbani kwangu lazima tukio litokee. Na matokeo mwenyewe alikuwa anafanya ni makubwa. Kwa hiyo mimi naomba ufanye kitu ili ndoa yangu isife. Nampenda mume wangu na napenda ndoa yangu. Sitaki kugombana na mume wangu kabisa.
Naomba mnieleze. Naomba mnielezee jambo hili kwa utaratibu ili nijue Maduka kafanya nini na mpaka mnakuja hapa ni kwa sababu gani?
Bila shaka chifu namjua. Imefikia hatua nakuta nguo yake kwenye kamba.
Tena kamba yangu. Mimi nashindwa kuelewa kwa kweli.
Chifu, na sio mara ya kwanza. Mara ya kwanza amekuja nyumbani kwangu kaweka cheni ya mtu ambayo hata hatufahamu ni ya nani, afu cheni yenyewe ni ya kiume. Hiyo na yenyewe ilisababisha mimi wangu akanichukia, akakasirika, akazani mimi na msaliti. Mara ya pili hii tumekuta tena anaweka nguo yake hapo kwenye kamba yangu. Hiyo tu ni kwa sababu mimi na mume wangu tukosane. Kwa hiyo mimi sitaki kabisa kukosana na mume wangu, wala sitaki ndoa yangu ivunjike kwa sababu ya huyo mtoto mdogo. Naomba chifu fanye kitu. Sipendi kabisa, yani sipendi.
Ni kweli kabisa chifu, anachokizungumza dada yangu, kwa sababu Maduka amekuwa akifanya matukio mengi sana na kutegemea sana chifu, na nategemea utafanya kitu katika hili.
Nyaga, unaona jambo hili?
Nashangaa.
Nitafanya kitu kibaya sana kwa Maduka, nitampa adhabu kali sana endapo nitajiridhisha kuwa Maduka kweli kafanya hili, na kama nitajua kuwa ni hila zenu na hakukuwa na mpango wa Maduka, tambueni kuwa adhabu hiyo itakuwa upande wenu.
Chifu, mimi na akili zangu timamu, siwezi nikamsingizia mtoto mdogo kama yule. Kwa lipi hasa? Naomba ufanye kitu, la sivyo nitahakikisha kichwa chake ni halali yangu na nitakuja nimekining'iniza.
Nyamaza, kwa na adabu. Maneno sio ya kutamka mbele yangu. Na endapo Maduka atapatwa na jambo lolote lile baya, jambo hilo litakuwa ni juu yako wewe.
Chifu, mwiye radhi.
Naomba muondoke katika himaya hii.
Yaya Mwandembe vijiji bilaje, Fatina uli tuje Buchosa vijiji bilaje. Yaya Mwandembe vijiji bilaje, Fatina uli tuje Buchosa vijiji bilaje.
Chief, mpango wetu umekamilika.
Subiri kwanza Nyaga. Huyu binti aliyeondoka hapa si ndo Madina anayetakiwa nimuoe?
Ndiyo chief.
Maduka atakuwa ameferi katika mpango wetu.
Na huu ni muda wa kupanga mpango ulio sahihi.
Mpango gani tena?
Chifu, hapa haitakiwi kulaza damu. Iko hivi, mpango wenyewe uko kama ifuatavyo. Maduka atafutwe auawe.
Auawe?
Tulia chifu, acha nikupe mpango. Maduka akishauawa, tunamsingizia kesi Karaba kwamba amehusika na mauaji ya Maduka. Unamweka gerezani. Ukishamweka gerezani Karaba, ni muda wa kuvinjari na Madina kiurahisi tu, yani hautumii nguvu.
Hapana, hapana Nyaga, hapana. Jambo hili litanichafua, na katika utawala wangu sipo tayari kumwaga damu ya mtu.
Chifu,
panga mpango mwingine ulio thabiti tofauti na huu.
Chifu Mtakoba, kumbuka mimi ndiyo rada ya utawala huu. Sasa kama tutafikia sehemu tuanze kuwa tunabishana, angalia, Malkia hayupo mwaka mzima na wewe ni mtawala. Je, utawala wote huu utakubali kukaa na chifu ambaye hana malkia? Madina yupo, mpango nimekupa.
Basi Nyaga, inatosha. Naomba niache, nipe muda nifikie jambo hili. Kumbuka kumwaga damu ya mtu sio jambo rahisi namna hiyo. Niache nifikirie, nitaona kama inafaa au haitofaa.
Sawa, utachagua kusuka au kunyoa.
Niache, nimekwambia niache, nitaamua mwenyewe, ila sipo tayari kwa sasa kutekeleza mpango huo.
Mwandembe Wiza.
Wiza.
Nimeitikia wito wako mzee Nyaga.
Sawa. Maduka, nimekuita hapa nikiwa na lengo moja. Tumekuwa tukionyesha utofauti wetu kati yako wewe na mimi. Sasa nimeona yale maneno ya kipindi cha nyuma, kuna kipindi kile kama nakumbuka nimekushika ukawa umechoropoka ukakimbia. Naamini kwamba hakuna chochote ambacho nimeshasikia. Lakini sasa pamoja na hayo, mimi nimekuita hapa, lengo ni moja. Cha kwanza ni kwambia maneno haya. Tunapokutana unanikimbia, tunapokutana unaniogopa. Sasa sitaki hayo mambo yawe yanatokea. Tuwe watu wamoja, yaani sisi sote ni ndugu. Nafikiri mimi nimekuitia kitu hicho. Hiyo tofauti tuweze kuiacha kabisa, maana wote tunaishi eneo moja, ili tuweze kuwa pamoja, tuweze kuishi vizuri.
Sawa mzee Nyaga, mimi sina shida.
Sawa. Haina shida, waweza kuondoka.